Leo tumekuwa na ziara ya kutembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa vituo vya kushindilia gesi kwenye magari. Tumeanzia kule Tegeta IPTL, tumetembelea kituo cha Puma, lakini tukaenda Africana tukatembelea kituo cha Health, Tanhealth, tukaenda Goba, kuna vituo viwili, kuna kituo cha BQ, alafu kuna kituo cha kampuni inaitwa Tanzania State Natural Gas, na baadaye tumekwenda Mwenge, tumetembelea kituo cha Enego Energy. Na vituo vyote hivyo ukiondoa vituo viwili vinamilikiwa na Watanzania kwa asilimia 100, na tumeangalia maendeleo ya ujenzi kiujumla, ni kwamba vituo vimefikia katika hatua mbalimbali za ujenzi wa hizo CNG, lakini jambo moja ni kwamba almost vituo vyote vitakamilisha ujenzi kabla ya mwisho wa mwaka. Kituo cha Puma ni kituo kikubwa kama ambavyo mmeona, ni kituo ambacho kitakuwa kinazalisha CNG, yani gesi iliyoshindiliwa kwenye mitungi, na hiyo gesi inaweza ikasafirishwa maeneo mengine kwa kutumia magari maalum kama gari ile ambalo mnaliona mbele yangu hapa. Kile kituo kitakuwa ni kituo kikubwa kwa usambazaji wa hiyo gesi ya CNG unaenda kwa kasi inayotakiwa ili itakapofika mwaka 2034 basi asilimia 80 ya Watanzania waweze kuwa wamehama kutoka kutumia hiyo nishati safi chafu na waweze kutumia nishati safi. Sasa kitu ambacho tumebaini katika ziara yetu, kuna mambo makubwa ambayo ningependa niyaongelee. Kwanza, kama serikali tuna wa encourage Watanzania kuwekeza katika sekta hii ya CNG, kwa sababu mwanzoni kumekuwepo na ugumu kidogo, watu wakifikiri kwamba hii sekta especially kwenye uwekezaji wa CNG ni riski kubwa, lakini vile vile perception iliyokuwepo ni kwamba gharama za uwekezaji ni kubwa sana. Lakini sasa katika kuongea na hao wawekezaji ambao ni wazawa ambao wanajenga sasa hivi vituo, tumeona gharama ina depend na wewe unataka ujenge kituo cha ukubwa kiasi gani. Lakini tumeona pale kwa mfano kituo cha Tanhealth, gharama ya kuwekeza pale ni kama bilioni 1 za Kitanzania, ambazo sio gharama kubwa sana, ambazo Watanzania wengi na uhakika kwamba wanaweza kuwekeza katika hiyo sekta.
Kwenye swala la kituo cha kwanza tukumbuke bado contractor iko site kwa sababu bado hajaondoka, bado yuko kwenye contract liability za miezi kadhaa. Lakini vile vile kama unavyokumbuka kile kituo ilikuwa tunasema kwamba ile ni mother station. Kwa hiyo inafanya bulk na inafanya na hizi retail za magari moja moja. Kwa hiyo kwenye pampu ambazo zilikuwa hazijaanza kutumika ilikuwa ni sehemu ya bulk ambapo kuna hichi hapa kituo dada kimoja ambacho mnaona tayari kimekamilika, lakini client hajaanza kutumia bado gesi. Kuna yule wa Kairuki ambao naye ana daughter station kama ishakamilika, lakini bado hajaanza kumpelekea gesi, manake client hajamaliza installation zake za ndani. Lakini vile vile kwenye kile kituo tunatoa provision kwa ajili ya BRT. Sasa ukigundua kwamba kuna line pale hazifanyi kazi kabisa, ni kwamba ni line ambazo zina GSA ya watu wa kuchukua bulk, lakini hawajaanza kuja kuchukua kwa ajili ya sababu kama hizo. Lakini sababu kubwa inakuwa ni upande wa client. Kama hizi mbili tumeziweka, kuna provision tunaweka pale, hatuwezi kumuingiza mtu paka kwa sababu kuna BRT kama unajua phase 2 magari yameshaingia na yenyewe inategemewa kuwa saved na kituo kile kile cha pale.
Matarajio kwa sababu delivery ya hiyo system ni kama miezi 3 na mwezi mmoja wa installation, ina maana kuwa kwa miezi 6 ijayo, Mungu akipenda, kituo kitakuwa inafanya kazi, kwa sababu civil works iko 75%, ni just finishing, ni umaliziaji tu ambao umebakia, na tunategemea huo umaliziaji tutakuwa tumeshaumaliza wa civil works wakati system imeagizwa, na system kwa sababu inachukua miezi 3, miezi 4.